Naniapiza.
Usiseme hivyo.
Nakwambia.
Hebu usiseme hivyo.
Nakwambia.
Usiseme hivyo.
Ndo nakwambia.
Hebu usiseme hivyo.
Nakwambia tena.
Usiseme hivyo. Mbona leo mkali kocha?
Nawe tulia.
Eh?
Tulia.
Ah, ndo nakwambia mbona leo mkali baba.
Hebu tulia.
Si kawaida hii.
Kati ya Yanga na Simba, ipi timu yako unaikubali?
Yanga.
Yanga. Kwa hiyo wewe Yanga kwenye damu. Na tunaambua kwamba unakwenda usiku kuangalia mpira. Kwa unakwenda kuangalia?
Hapo.
Unakwenda hadi saa ngapi ngapi mida kwa kurudi?
Tatu tu.
Saa 3 usiku. Lazima upigwe mziki.
Upigwe tu.
Na kibali kipo.
Kipo.
Naamini ya kocha.
Kaambiwa usipigwe.
Mbona Kibata anasema usipigwe?
Iyo utapigwa. Uchoke ulile.
Lazima upigwe. Kocha akishasema upigwe mziki lazima utapigwa.
Mziki hapa haupigwa sana.
Upigwe tu. Ule utapigwa. Kwani wako. Wenunua wewe.
Ripota wa Ayo TV pamoja na Millardayo.com kutokea kwenye visiwa vya Marasha Karafuu hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Hamis, mpiga picha wangu ni Tarik Habib, na leo na ripoti kutokea nje kidogo ya mkoa mjini Magharibi, na nimefunga safari hadi mkoa kaskazini Unguja, kijijini Nungwi, ambapo kutokea mkoa mjini Magharibi ni takriban miles 41 mpaka kufika mkoa kaskazini Unguja, kijiji cha Nungwi. Tumefunga safari kwenda kuonana na Juma Usi Juma maarufu kama Kocha, nyumbani kwao anapoishi pamoja na mjomba wake. Kwa majina anaitwa Miss Haji Makame, ambaye yeye ndio anaishi na Juma Usi Juma maarufu kama Kocha. Mjomba wake Kocha anaianza safari kwa kutuelezea maisha halisi ya Kocha na maisha halisi ya nyumbani hapo.
Mimi naitwa Hamisi Haji, mkazi wa Nungwi, Hamisi Haji Makame, mkazi wa Nungwi, na niko na mjomba wangu huyu tauka mdogo, tauka ningali mchanga, kwa sababu mimi nilikuwa naishi na wazazi wangu mwanzo nilipokuwa mdogo, lakini nikaja kwao huu mjomba wangu, ilikuwa mama yake, yani mie bibi yangu. Kwa hiyo mie bibi yangu ndo alienilea.
Ndio. Ndio.
Ndo alienilea.
Ndio.
Kwa hiyo nimekaa na mjomba wangu huu pamoja na mama yake. Kwa hiyo tauka bado ningali mdogo mpaka sasa hivi nimeoa, sihaba, nimepata watoto. Lakini maisha kwa kweli ya mjomba wangu, mama yake shafariki na baba yake pia shafariki.
Ndio. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallah.
Kwa hiyo sasa hivi bado tungali tunaishi hapa hapa, hatujaondoka, isipokuwa tu palikuwa nyumba za vibanda tu, maana zamani kulikuwa hakuna nyumba hizi za bati, ala hakuna matofali. Kwa hiyo nyumba za makuti.
Ndio.
Kwa hiyo maisha kwa kweli magumu sana. Maisha magumu tauka huko utotoni mpaka sasa huyo mjomba wetu huyo.
Ndio.
Kwa sababu vile ndo alizalikana ye peke yake. Alizalikana mweziwe, lakini mweziwe alifariki, kwa hiyo amebakia peke yake.
Ambaye huyo mwenziwe na kocha.
Mweziwe nafikiria alivaligwa dada yake. Lakini naye alifariki, kwa hiyo amebaki peke yake sasa hivi. Isipokuwa tupo sie tu wajomba zake. Ndo tunaendeleza maisha hivyo hivyo, kipo hakipo.
Sawa sawa.
Tunaendelea na maisha.
Ni mdogo.
Dada yake alikuwa yuko vizuri kwa sababu alifariki, naona kama mnamo hajakuwa mkubwa sana, yani kama mnamo alifikiria kama umri wa mwaka 18 hivi.
Ndio.
Akafariki.
Ndio. Labda kwa wewe unavyomkumbuka kocha, alikuwa ni mtu aina gani? Yaani alizaliwa na matatizo haya au ukubwani labda, au kuna sababu ya mpaka amekuwa hivi?
Mjomba wangu huyu tauka udogoni yuko hivi hivi. Yuko hivi hivi na tunamuona hivyo alivyo, lakini yuko mkubwa sana.
Ni mkubwa.
Mkubwa sana. Tuomo humu sote hatumpati hata kwa mikwaju nyongoni.
Sote hatumpati. Ndio, ndio.
Ehe, tuunganishwe makaa yetu hatumpati.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo huyo ni mkubwa sana.
Ndio.
Ehe.
Na labda kwa kisia kama ana umri wa miaka mingapi?
Kwa kukisia kama umri wa mwaka kama mnamo 70 humu.
Yaani miaka yake ni 70 au amezaliwa kwenye kipindi hicho?
70 mwaka sasa.
Mwaka.
Ehe.
Ndio, ndio.
Ehe.
Okay, sawa. Na labda wewe kama mjomba wake ambaye hapa ndo uko naye unamsimamia, changamoto za kocha ni zipi ambazo wewe unaziona kama hizi ni changamoto, lakini familia kwa wewe unaona ni za kawaida?
Ndio. Changamoto zipo kwa sababu ndo kama mnavyotuona nyumba yetu ilivyo, ushaona. Ehe, changamoto zipo kwa sababu huyu hawezi kufanya kazi na kazi wenyewe kwamba tuweze kumsaidia sie na sie wenyewe ndo kama hivyo mnavyotuona maskini.
Senye maskini.
Kwa hiyo changamoto zipo nyingi sana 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 sana. Ehe.
Labda kwa upande wako wakati unaanza ulijuaje kama kocha sasa hivi amekuwa manake anafahamika sana? Kwa sababu sisi tumemfuata hapa kwa sababu tumemfahamu, baada ya kuona ndo tumemfuata.
Ndio.
Ulianza kufahamu vipi kama kocha sasa hivi anafahamika?
Nilianza kupitia katika mitandao tu, nilianza kusikia kwa sababu mimi sina mtandao wa mitandao mikubwa mikubwa na hivi vitu vimeo vidogo vidogo. Ehe, kwa hiyo huyu hapa kijana yake, huu rafiki yake ndo alianza kumtangaza ndani ya mitandao hayo.
Sana mna sana.
Ehe, nikaa mimi nasikiliza na nasikia tu, kocha kama katika mtandao yuko hivi yuko hivi.
Na kocha kwanza majina yake halisi ni nani?
Anaitwa Juma Usi
Juma Usi.
Juma na.
Juma Usi Juma.
Ehe.
Ili kocha lilikuwaje mpaka likawa kocha?
Kocha unajua ndo mambo ya mtu ambaye kidogo akili zake ziko hivyo, kwa hiyo ndo kila ile mambo ya timu kocha kocha kocha, ndo najua tena.
Aha, okay. Na hili jina lilipata ukubwani au lilipata wapi?
Hili jina alilipata ukubwani, ukubwa lakini sio mkubwa sana, ukubwa wa saizi tu. Amelipata sio mwaka mingi sana. Ehe.
Ndio, ndio.
Ehe, mwaka kati na kati tu hapo mnamo mwaka kama 60 60 humo. Ehe, ndo lilitokezea hilo jina la kocha kocha, kwa sababu huko nyuma kulikuwa hakuna mambo ya kocha kocha, kwa sababu kulikuwa watu au baba zetu wanaoweza kujielewa, hawezi wakamtania mtu tu, walikuwa wanamuita jina lake lile lile Juma. Ehe. Sasa sisi vijana wa hapo kati na kati ndo tumoja kumuita kocha kocha kwa ile mishemishe zake.
Wanasema kwamba Mungu hakupi vyote, ambacho amempa kocha, lakini pia amempa kitu kingine ambacho cha ziada maana yake.
Ndio.
Nyinyi kama familia mmepokeaje baada ya kuona kocha na anazungumzwa, maana yake ana ule umaarufu?
Ndio.
Kama familia mmelipokeaje hili jambo?
Kama familia kwa kweli hili jambo kwanza tumelipokea vizuri, lakini pia linatusikitisha kwa sababu watu wengine wanampiga picha kocha halafu yake kwa kweli wanamtangaza vibaya, kushaona wanamtangazia vibaya katika mitandao, kushaona, na wengine wanamtangaza vizuri si haba, kushaona, kwa sababu wengine wanakuja hapa japo hawanacho, japo shilingi 200 300 tunapata ya sabuni.
Ndio. Mitandao. Ni sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo wengine kwa kweli imetusikitisha sana, kwa sababu mpaka katika matangazo tumetoa matangazo, lakini ya humu humu tu ya kijamii humu humu tu, kwamba atakaye kwamba ataonekana amemrekodi kocha na aliza kocha nini ya kocha, basi tutamchukulia hatua.
Hatua, ndio, ndio.
Ehe.
Maana kibali hichi ngoja ngoja hebu ngoja.
Lete ningoje nini?
Bwana me baba.
Kibali feki.
Kibali cha nani kwani?
Kwa hichi kibali kuandikwa vipi? Kocha asipige mziki hapa.
Lete mwenyewe niweke.
Ngoja. Kocha asipige mziki, hana kibali.
Lete lete.
Kibali apewe Kirumbi
Lete.
Akipige moto.
kimfikie Hamisi Dumbu. Kirumbi kwa hiyo. Kwa bwana mbona kabisa.
Lete mwenyewe, lete.
Baba mbona
Lete lete.
Haya, shampa kibali chako.
Na peni yangu lete.
Vipi?
Katika kuweka tangazo kidogo afadhali pia wale watu kidogo katika simu, hata kama wanao, kwa sababu mtu ndo katika simu yako huwezi ukamfahamu, lakini haiwezi kwamba mtu popote anapokaa hawezi kumfungua tu. Kwa sababu walikuwa wanafungua tu, wanaangalia yani anavyotukana matusi, kwa sababu mtu wenyewe ndo akili zake ndo hivyo tunavyofahamu. Sasa ile hamna, sasa hivi hawezi mtu kufungua tu panapo jamii ya watu akaweza kwamba ndo kocha anatukana, haiwezekani. Mtu anaweza akakaa tu mwenyewe pengine nyumbani kwake au sehemu yuko peke yake akawa anaangalia hivyo, hatutoweza kunini kwa sababu yuko peke yake, yale hatuwezi kumfahamu.
Miongoni kati ya swali ambalo ningependa kumuuliza mjomba wake kocha, je, hapa mtaani kwao wanamchukuliaje kocha na anaishi naye vipi kijijini hapa Nungwi?
Unajua kocha watu wanampenda, ushaona sana tu, kama hapa mtaani, kama Nungwi. Lakini sasa tu mna watu wengine, baadhi ya wengine haweji kama hili jambo ametoa Mungu, na Mungu hashindwi ni jambo lolote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata kama unajiona mzima kama jambo gani, kwa sababu mimi nakumbuka mnamo siku za nyuma hizi kidogo, zile tarehe zimenipita, kulikuwa kuna watu au kuna mtu alikuwa akimuona kocha huyu au Juma, yani anacheka, kushaona anacheka na pengine anaweza hata kumchokoza akamchokoza kwa kejeli, na mie nipo, kushaona.
Kwa kejeli ile maana.
Lakini sasa siku hizi za karibuni karibuni, amapo pata watoto, basi Mwenyezi Mungu alimjalia wale watoto wake, yani walikuja kama alivyo mjomba wangu, ushaona, kama alivyo mjomba wangu, walikuja wale watoto, walipata kama watoto wawili hivi watatu, naona kama hivi walikuja kama mikari yale yale, kwamba akili zao kidogo kama Juma. Sasa kusema ukweli, hili jambo tusilichukulie kwamba tukamwona Juma tukamcheka au tukamkejeli. Mwenyezi Mungu hashindi jambo lolote. Hata kama unajiona mzima wewe pengine hata kulipa, lakini ukija ukioa basi atakulipa, japo mtoto wako basi anaweza akamfanya kama Juma. Kwa hiyo hili jambo naona tustaghfiru kwa Mungu, Tumuone kama binadamu mwenzetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio, sawa sawa. Na kitu kingine ambacho nimekiona hapa mtaani haraka haraka ni kwamba pindi tu wageni wanapokuja hapa kumtembelea kocha au labda wageni wakionekana wote, labda mzungu au mgeni yote, kunakuwa kuna watu wengi sana. Hii inatokana na nini? Unadhani kwa nini?
Unajua changamoto hapa kwa sababu si ndo binadamu. Kwa sababu hapa zikija gari wanaona kama ja vile wale wanaokuja hapa wanaona kama ja vile wajatoa mapesa mamilioni, hali ya kwamba wamemuona tu huko kocha, sijamtafuta kocha rafiki yetu, wanakuja hapa pengine wanamuangalia, tunapata pengine wengine wanatoa 500, 2000, 3000, si haba hivyo hivyo.
Mamilioni. Ndio. Ndio. Nasaidia.
Inasaidia japo pesa ya sabuni, si haba.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hapa watu wanavyowaona watu wengine wamekuja, huwa nadhani kwamba kuna pesa. Sasa wao wanakuja kwa nia, kwa kutaka nini manake? Kwa kutaka pesa au kwa kutaka kuona tu?
Unajua changamoto ya hapa, wengine wanakuja kwa kuangalia, je, kanapewa nini, wapate kusema huko mitaani.
Ndio.
Wanakuja kuangalia wapate kusema, Juma anapewa kitu fulani, watu wanachukua alave hanapewa. Ushaona?
Ndio.
Sasa ndo kama hivyo.
Kitu ambacho ukweli uhalisia ni upi haswa? Labda kama kuna mtu ambaye yuko hapa hapa Nungwi anafuatilia mahojiano au yuko hapa Zanzibar au yuko nje ya Zanzibar ambaye labda yeye mwenyewe alishawahi kuja hapa, ukweli ni upi haswa? Tumwambie kuhusiana na kocha, kuhusiana na watu wanaokuja hapa ndani.
Ukweli kwamba watu wanaokuja hapa ndani kwa sababu ndo wanamuona humo katika ma TV. Ushaona? Lakini sasa ukweli wa kocha, wanakuja watu kumwangalia. Yani kumuona hasa ile kumuona uhalisia ile live.
Kumuona uhalisia maana.
Sio kama ndo wanakuja hapa wanatoa mamilioni, wanatoa mapesa.
Ndio.
La hasha, sio hivyo.
Ndio, sawa sawa.
Tuwe na hisia, huu ni binadamu kama binadamu mwingine. Kwa sababu hapa hapa mitaani wanatokea watu wanambuguzi, wanamchokoza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninachowaomba wawe na ustahamilivu, wawe na Moyo wa huruma, kwa sababu hili jambo hatukuliomba, maana tungali tukuwa tumeliomba pia ningesema haya, lakini hatukuliomba. Mungu ndo alivyotaka huyu mtu kumfanya kama hivi. Kwa hiyo nachoomba wasifanye kama hivi, kwa sababu Mungu hakushindwa.
Ungependa kuzungumza nini? Na je, ni kweli kwamba kocha ana akaunti maalumu ya watu ambao inamsimamia huko kwa ajili labda ya kuingiza matangazo na pesa?
Akaunti maalum kusema ukweli hatuna, hamna, isipokuwa tu kuna jamaa mmoja alikuja juzi hapa akawa anafanya matangazo. Sasa huyo ndo tunayepitia kwamba anakuwa vile anafanya yale matangazo yake vile ndo anajua wenyewe anavyofanya. Kwa hiyo tunapata pasenti kidogo ya huyu kuweza kumsaidia. Kuweza kumsaidia. Lakini sasa nazungumza kwamba watu wengine wameweka akaunti zao za kuweza kujipatia manufaa yao wenyewe na kuweza kumtangaza huyu mtu au mjomba wangu huyu, wanapata yale manufaa yao wenyewe. Kwa hiyo naomba hivyo wasifanye, kwa sababu huyu mtu anahitaji kusaidiwa na si ndio kuweza kumsaidia. Hapa hana baba wala hana mama, isipokuwa sie wajomba zake, kaka zake tupo, lakini ndo kama hivyo, leo kipatiki, kesho kipatika, tunaishi si haba.
Na labda kwa mtu ambaye anafuatilia sasa hivi, labda ni kocha, ni aina ya misaada gani ambayo mngependa labda kutoka kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi apate hata kusaidia au kuchangia?
Ndio. Aina ya misaada kusema ukweli anajua yeye mwenyewe. Misaada yako mengi tu anaweza akatusaidia, kwa sababu ndo anajua jengo letu hili liko hivi. Ushaona yeye mwenyewe anahitaji pesa ya sabuni, anahitaji pengine pesa ya chakula, pesa ya nguo. Sawa sawa. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa hii.
Na labda kama kuna mtu ambaye anataka kujitokeza labda kusaidia hayo ambayo umeyasema, unapatikana vipi? Labda kama ni namba na nini?
Namba za simu zipo. Haya, 0778 60 15 25.
Ndio, nirudie tena.
0778 60 15 25. Fikiria imeeleweka.
Hapo itakuwa imeeleweka. Sawa. Jambo jingine labda ungependa utuambie kuhusiana na kocha ambalo hatulifahamu ni jambo gani? Kocha ni mtu wa aina gani akiwa humu ndani na nini?
Kocha ni mtu sposi, tukiwa humu ndani hana matatizo ya mtu yoyote. Mtu mbona mtu sposi hana mashaka.
Taarifa labda za kupigana.
Taarifa ya kupigana zinatokea kwa sababu, lakini ve hapigani, isipokuwa anakuwa anachokozwa, anarusha mabwe tu. Kwa kupigana hawezi kupigana. Ukimchokoza hapo, ukimchafua basi atarusha mabwe. Lakini kama hujamchokoza basi atacheka na wewe, atafurahi na wewe, atalala na wewe. Mbona mtu sposi hana shida.
Mwanzo kabisa Ali hapa alikuwa anatuambia kwamba wakati anaanzisha zile video alikuwa anafikiriwa vibaya. Alikuwa anaonekana vibaya na nini na nini na nini, lakini ni mtu ambaye alikuwa labda ana lengo fulani hivi. Nyinyi mwanzo mlilipokea vipi kwa yule kijana ambaye mwanzo alianza kumrekodi video na nini vitu kama hivyo?
Unajua mwanzo tulipokea vibaya. Tulipokea vibaya, ndio vile nilivyosema, tulipokea vibaya vizuri, kwa sababu sisi wengine tulikuwa tunania kwamba huyu amemchukua hana nia mbaya, kwa sababu mimi mjomba wangu, lakini na katakuwa mjomba wawe.
Sawa sawa.
Hana pa kunini, hana pa kuruka hata pamoja. Kama si mjomba basi atakuwa kakie.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulikuwa kusema kweli hatuna kinyongo na huyu bwana, kwa sababu sisi tuna uhakika kwamba amechukua kwa nia thabiti, kwa nia safi.
Sawa sawa.
Lakini sasa hao wanaopokea ndo wanakuwa wanachukua vibaya.
Okay. Ndio.
Kwa kweli sina makubwa sana, isipokuwa tu ambao wanaomtumia vibaya mjomba wangu huu, tunalani kitendo hicho.
Sana tu.
Na zilikuja taarifa za kwamba labda walimtuma kwamba kocha amefariki na nini. Hizi taarifa mlizipokeaje kama familia na sijui nyinyi mlizisikia?
Hizi taarifa tulizisikia katika mitandao, kwa sababu sisi ndo hatuna mitandao mikubwa mikubwa kuweza kuangalia, lakini tulizisikia hizi taarifa kwa jamaa tu wanaokuja ambao kumtembelea huyu bwana. Tuliweza kuzisikia na wakasema mbona mtu fulani amefariki, tukamwambia mtu fulani hajafariki, yupo. Sasa ndio wao watu wanaochukua video kwa maslahi ya wenyewe wanatangaza vibaya.
Kwa kweli, kwa vile maarufu changamoto ni nyingi.
Ndio.
Ni takriban maili 41 hadi kufika kwenye kijiji cha Nungwi, kijiji ambacho kocha ambaye amekuwa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii ndipo anapopatikana. Tumefunga safari na sasa tunarudi safarini baada ya kufanya mahojiano na familia ya kocha, lakini vile vile pia kupata nafasi ya kukaa kidogo na kocha kupiga naye story. Bila shaka utakuwa umepata mengi ya kuwafahamu kuhusiana na kocha huyu huyu ambaye amekuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni ripota wa Ayo TV pamoja na Millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar, na naripoti kutokea Nungwi. Kwa sasa niko njiani natokea Nungwi. Mimi naitwa Said Hamis, direkta wangu ni Tarik Habib.